Wameingilia hapo.
Simamia wapo.
Mimi ndio mlinzi mkuu wa mkoa huu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuangalia usalama wa abiria wangu wanaopita kwenye eneo langu, si ndio? Nyie ni wadau wetu. Dereva wenu mnamfahamu anaitwa nani? Mimi kama nimejitambulisha, kwa nini dereva wenu hajajitambulisha?
Alijitambulisha, lakini bahati mbaya tumesafiri
Alijitambulisha? Wako madereva wangapi?
wawili.
Wote mmewaona? Ndivyo tunavyotaka. Haya magari ambayo yanapiga ruti za mbali, lazima madereva wao wawili kwa ajili ya kusaidiana. Binadamu ni sio chuma, si ndio? Kwa hiyo naye anachoka. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuwapeni elimu, lakini kuwashirikisha kwa ajili ya usalama wenu nyie wenyewe ambao mnasafiri naye magari. Madereva hao ni wamefundishwa, wanahitaji kufuata sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo na nyie tunataka muangalie hao madereva kuhakikisha wanafuata sheria za usalama barabarani kusudi tusipate nini? Tusipate matukio ya ajali. Kumekuwa na imani kwamba mwezi wa 12 kuna mambo mengi. Wanatoa kafara, mara sijui jini lilipita, sijui shetani amefanyaje, si ndio? Hizo imani hazipo. Jini ni nani? Jini ni yule ambaye anashindwa kufuata sheria za usalama barabarani. Huyo ndio jini letu, huyo ndio shetani wetu. Kwa hiyo tunachowaomba, ukimwona dereva anakwenda kinyume na vile ambavyo si wote mnajua mnafahamu kidogo habari za sheria ya usalama barabarani. Kwa mfano, haruhusiwi kuovertake kwenye kona, si ndio? Unamuona ana overtake kwenye nini? Kwenye kona. Nyie mnakwenda huku Mbeya, pale Iyovi kuna miteremko mikali, si ndio? Na barabara ni nyembamba na magari ni mengi. Lakini unaona anang'ang'aniza kuyavuka magari wakati mbele kule haoni. Hapo mnamwambia, unamuita yule mhudumu, mnamwambia huyu dereva wetu haendi nini? Haendi vizuri. Mwambie afuate sheria za usalama barabarani. Na ukiona aendelee kusikia, mnakutana na polisi kule mbele, mwambieni huyu dereva wetu anavunja sheria za usalama, amefanya 1 2 3, si ndio? Au pigeni zile namba za simu ambazo tumewapeni, mnazo namba za makamanda ziko zote kwenye mitandao kule. Kwa hiyo unapiga kamanda yote unamchagua, bana sisi tunasafiri na gari fulani, lakini tunaona mwendo wa gari usio nini? Sio mzuri. Kipindi hiki ni kipindi cha mvua kwenye eneo letu, si ndio? Kipindi cha mvua. Kwa hiyo kipindi cha mvua maana yake lami huwa inateleza wakati mwingine. Lakini kunakuwa na ukungu pia mbele, si ndio? Kwa hiyo uoni unakuwa ni hafifu. Kwa hiyo dereva asing'ang'ane kutembea kama vile kuna jua. Ni lazima atembee kama vile kuna nini? Kuna mvua. Na hiyo mnamwambia, mwambie dereva saizi kuna mvua, hivi unavyokwenda sio sawa, mbona hatuoni mbele? Maana hata nyewe pia mnapasha muone, ndio maana kuna kioo kule mbele, si ndio? Na kama hamuoni mnamueleza, mbona hatuoni? Kwa nini wewe unakwenda kama kawaida tu, italeta shida. Na kipindi hiki hata vile vimashimo vidogo vilivyoko barabarani vinajaa maji, si ndio? Vikijaa maji, yeye akilipiga tu vile unaona gari inaacha nini? Inaacha njia. Kwa hiyo lazima achukue tahadhari hizi. Barabara yetu kuna watoto, saizi watoto wamefunga, si ndio? Wengi unaona wanatembeza biashara huko, kwa hiyo inatumiwa pia na watoto. Na watoto wenyewe sheria za usalama barabarani wengi hawazijui, si ndio? Kwa hiyo unaweza kukuta sasa wakapata ni madhara wakavuka kwa ghafla. Kwa hiyo dereva lazima alitegemee hilo kwamba hii barabara inatumiwa na watu wanaofahamu sheria na wasiofahamu nini sheria. Inatumia pia na wanyama, lakini kuna watu wengine ambao wana ulemavu wa viungo kwa mfano, hawaoni, si ndio? Lakini wapo wengine ambao ni wenda wazimu. Kwa hiyo dereva akimgonga mwenda wazimu, yeye ndio mwenda wazimu, si ndio? Kwa sababu kwa akili za kawaida anamuona kabisa ni mwenda wazimu, alafu anavuka na mgongo. Kwa hiyo lazima achukue tahadhari hizo anapopita kwenye makazi ya nini? Ya watu. Sawa? Tumeweka bumps. Zile bumps, kuna barabara zina sehemu zina bumps. Maana yake ni nini? Zile zinamdhibiti. Kama unakaribia eneo la makazi, kwa hiyo punguza nini? Punguza mwendo. Ukiona dereva amewarusha kwenye bumps, maana yake hakuzingatia, si ndio? Hakuiona ile alama, hakuzingatia lile. Mnalitolea taarifa au mnamuonya, mnamkanya nyewe wenyewe. Bado unatuumiza au punguza nini? Punguza mwendo, zingatia alama za barabarani.
Jina langu ni Andrew Mlacha, ni afisa mfawidhi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini mkoa wa Morogoro. Tuko na zoezi la ukaguzi wa magari ya abiria tangu alfajiri na ni zoezi endelevu kuhakikisha kwamba abiria wanasafiri katika hali ya usalama, lakini haki za abiria zinazingatiwa, lakini abiria pia anatimiza wajibu wake. Tangu alfajiri majira ya saa 10:30 hadi muda huu tumekagua takriban magari 120. Na katika magari hayo, magari 25 yamekutwa na makosa mbalimbali. Tuliyoyabaini ni pamoja na baadhi ya madereva hasa wale wanaotoka safari ndefu kutopata muda wa kupumzika pasavyo. Mathalan, tumebaini kuna magari yanayotoka Bukoba kuelekea Dar, lakini yanapofika Dar majira ya saa 7 saa 8, gari hilo hilo, dereva huyo, madereva hao wawili wanaanza tena safari pasipo Muda wa kutosha wa wastani wa muda usiopungua masaa 8 kwa mujibu wa sheria kwa kupumzika, na hii inasababisha kupelekea kusababisha ajali zinazotokana na uchovu. Lakini kingine ambacho tumebaini ni abiria wanaopandia vituo vya njiani ambao sio mwanzo wa safari ya gari husika kutozwa nauli sawa na abiria aliyetoka mwanzo wa safari, kwa kile wanachosema kwamba gari itasafiri, siti itasafiri tu hadi imkute abiria akiwa njiani. Tunakumbusha hawa wahuduma magari na mameneja wa kampuni kuzingatia hili la abiria wanaopandia njiani. Lakini hawa abiria njiani pia wamekuwa baadhi yao hawapewi tiketi za kielektroniki.